Somo la leo,
Today's sermon,
hakuna kutahayarika. No disappointment.
Hakuna kutahayarika.
Hakuna kutahayarika.
No disappointment.
Kuna namna ambayo
There's a way that
Mungu aliahidi na ametekeleza
God promised and He has fulfilled it.
na amethibitisha
He has proven it
kwamba kupitia hiyo namna, hiyo njia, watu wake hawatatahayarika.
that through that way, His people, they'll not be disappointed.
Hawatatahayarika.
They will not be disappointed.
Okay, moja kwa moja tuende katika kitabu cha Mithali sura ya 10.
The book of Proverbs chapter 10.
Mithali sura ya 10.
Proverbs chapter 10
Mithali sura ya 10, tuanzie mstari wa 14.
from verse 14.
Yes, Mithali 10 mstari wa 14. Watu wenye akili huweka akiba ya maarifa. Sema akiba ya maarifa. Sema tena akiba ya maarifa.
Akiba ya maarifa.
Kujitenga na maovu, kumshinda adui,
Separate yourself from evil to overcome the enemy, to know God more,
kumjua Mungu zaidi kunahitaji hekima na maarifa.
needs knowledge and wisdom.
Na ashukuriwe Mungu kwamba tunayo hekima na maarifa kwa sababu tunaye Yesu Kristo.
And we thank God that we have the knowledge and understanding because we have Jesus Christ.
Kila aliye naye Yesu Kristo ana neema hii
Whosoever who has Jesus Christ has this grace
ya hekima na maarifa.
of knowledge and understanding.
Watu wenye akili huweka akiba ya maarifa, bali kinywa cha mpumbavu ni uangamivu ulio hodari. Kinywa cha mpumbavu.
The mouth of the foolish.
Kuna andiko linasema kinywa cha mpumbavu hutamka upumbavu. Maana yake upumbavu unapimwa kwa yale ambayo yanatoka katika kinywa ni ya namna gani. Mpumbavu hajui kama Mungu yupo.
A foolish does not know if God exists.
Mpumbavu haamini katika nguvu na uwezo wa Mungu.
A fool doesn't believe in the power and the might of God.
Mpumbavu anaamini katika kushindwa wakati wote.
And a fool man believes in failure all times.
Mpumbavu anampa credit adui katika mambo mengi.
A fool man gives credit to the enemy in so many things.
Mpumbavu anaona ya kwamba ibilisi ana nguvu kuliko Mungu aliye naye.
And a fool man sees that the devil has power more than the God that he has.
Inapelekea hata anayoyatamka yanaashiria upumbavu.
It leads to what he declares shows foolishness.
Maandiko yanasema kinywa cha mtu tamka yale ya ujazayo, kunena ya ujazayo moyo wake.
Speaks what is full in his heart.
Maana yake yanayotoka kama ni upumbavu ni kwa sababu ndio ambao umejaa ndani ya moyo wa mtu.
What comes if it's full, it's what is full in your heart.
What is coming out of your mouth?
Nini kinatoka ndani ya kinywa chako?
Out of your belly.
Ndani ya tumbo lako.
Okay? Bali kinywa cha mpumbavu ni uangamivu ulio hodari. Sasa kwa sababu ya huo upumbavu ambao unatamkwa naye, unapelekea uangamivu,
Because of the foolishness which is spoken by him, it leads to destruction.
unapelekea distractions, unapelekea hasara.
It leads to uangamizi, to loss.
Kwa nini? Kwa sababu ndio ambao umepewa nafasi, ameupa nafasi, ndio maana anapenda kuutamka, ndio maana anapenda kuukiri, na ndio ambao unatokea.
It is what is given chance. He has given it chance. That's why he loves to speak of it. He loves to confess it. It is what happens.
Mauti na uzima upo katika uwezo wa ulimi.
Death and life are in the power of the tongue, the scripture says.
Maandiko yanasema, na waupendao wanakula matunda yake.
Those who love it eat its fruits.
Obvious, maneno yako na matamko yako yakiwa katika namna ya kushindwa, that is what you attract.
Your words and your confessions, if they are in failure, hicho ndicho ambacho unavutia.
Maneno yako na matamko yako yakiwa katika namna ya hasara, that is what you attract.
Your words and confession, if in loss, hicho ndicho ambacho unavutia.
Maneno yako na matamko yako yakiwa katika namna ya uonevu, that is what you attract.
Your words and confession, if in a way of oppression, hicho ndicho ambacho unakivutia.
Chochote ambacho unapenda kukikiri na kutamka, maanake ndicho ambacho unakivutia.
Anything you love to speak and confess, it is what you attract.
Mstari wa 15, mali ya mtu tajiri, oh my God, ni mji wake wa nguvu. Sema mji wake wa nguvu.
Mji wake wa nguvu.
Uangamivu wa maskini ni umaskini wao. That's why I hate poverty.
Ndio maana nauchukia maskini.
KJV.
The rich man's wealthy is his strong city. The destruction of the poor is their poverty.
The destructions of the poor is their poverty.
Uangamizi wa maskini ni umaskini wao.
Maana yake kinachopelekea mauti kwa mtu maskini ni umaskini wake.
It means what leads to death to a poor person, it is poverty, his poverty.
Then tunalalamika mara nyingi kwamba imekuwa hivi, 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 ndio maana kaondoka.
We complain most of times that it is this way, that way, this way.
Kumbe the destructions of the poor man is his poverty.
That's why he has gone. Uangamizi wa maskini ni umaskini wake.
Ndio maana chunguza watu wengi.
That's why research
Ambao wako mahospitalini hawawezi, wana magonjwa ya ajabu, wengi wengi hali zao za chini.
So many people who are in the hospitals, they can't. They have weird sicknesses. So many. Their situations are low.
Kumbe siri iko hapa.
The misery is here.
It is because of their poverty.
Ni kwa sababu ya umaskini wao.
Maana yake tuna jukumu la mimi na wewe kuuchukia umaskini kwa nguvu zetu zote.
We have the responsibility of me and you to hate poverty with all our power.
Wangapi wananielewa? Hello, the destruction of the poor is his poverty.
Uangamizi wa maskini ni umaskini wake.
Alafu mali ya mtu tajiri ni mji wake wa nguvu. Maana yake tajiri mali zake kuna namna zinamprotect, kuna namna zinamfanya hata asiumwe.
A rich man, there's a way his wealth protects him from
Hello?
Hello.
sickness.
Ndio maana it's rarely to see a rich man sick.
Si kawaida kumwona mtu tajiri akiwa anaumwa.
Chunguza.
Just research.
Wengi ambao wana uwezo, wengi ambao ni matajiri kama sisi, wengi ambao wana fedha, wengi ambao wana baraka hizo za hii dunia.
Most of them who are wealthy, like we, most of them have money. They have the blessings of this world.
Mara chache kusikia kwamba huyu anaumwa, huyu anaumwa.
It's very rare to hear that they fall sick.
Lakini ambao wenye hali za chini.
Those with the lowest life.
Kuna siri hapa.
There's a misery here.
Lydian, again KVG.
The rich man's wealthy is his strong city. The destruction of the poor is their poverty.
Is English if you have.
Money keeps rich people safe.
Money
Keeps rich people safe.
keeps rich people safe. Fedha zinawafanya watu walio matajiri kuwa salama. Now you see it.
But poor people die because they do not have money.
Poor people die because they do not have money. Kwa sababu wamekosa fedha.
Because they have lacked money.
Mtu ambaye hana fedha, maskini kama maneno anavyosema, hana fedha, akiumwa, lile wazo tu kwamba nitapata wapi fedha ya kujitibu tayari inasababisha mauti ndani yake.
A person doesn't have money, poor. When he falls sick,
Anaambiwa ugonjwa ulionao unahitaji milioni kadhaa, unahitaji laki kadhaa.
he's told the sickness that you have needs certain millions.
Bajeti yake kwa mwaka haizidi hata laki 3.
His budget for a year doesn't exceed 300,000.
Anaambiwa huu ugonjwa unahitaji laki 9, unahitaji milioni 9, unahitaji milioni bilioni ili uweze kupona. Tayari mawazo yanainuka ndani yake. Maana yake anaanza kusema, oh, hapa siwezi kupona, nitapata wapi tena hizi fedha? Kwa nini? Umaskini. I hate poverty.
Nachukia umaskini.
Hello?
Hello.
Nitapata wapi? Karabashia. Hata inapotokea tatizo kwenda tu hospitali, anaanza kufikiria nitaenda hospitali, gharama nitalipa na nini?
How am I going to pay there?
Money keeps rich people safe.
Fedha huwafanya watu matajiri kuwa salama.
Not anointing.
Si mafuta.
Hello? Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Wangapi wananielewa? Not prayer.
Si maombi.
Not prayers.
Si maombi.
Not fasting.
Si kufunga.
Money keeps rich people safe.
Fedha
They are safe because of their money.
wako salama kwa ajili ya fedha zao.
Manake we need money. Hello?
Tunahitaji fedha. Hello.
Hey, kanisa.
Church.
We need what?
Tunahitaji fedha.
Money.
We need money.
Tunahitaji fedha.
Kuna mambo mengine vinaweza vikawa kuna kikao kimetokea, unashangaa tu mtu aonekane au yuko nyuma nyuma.
The other things, there's a meeting.
Sio kwamba ana emergency au ana dharura, no, anafikiria sasa kile kikao mimi nitatoa nini pale. Hello?
Hello.
Hey, anafikiria okay, nitatoa nini sasa pale. Kuna meeting somewhere.
Kuna kikao sehemu fulani.
Kuna meeting somewhere, akienda kila mmoja ikija mimi okay, mimi nilete hichi, mimi nilete hichi, mimi nilete hichi.
When he goes, bring me this.
Ikifika kwake anasema hapana. Sio kwamba kafunga kwamba sasa hapa nikitaja hichi kikija hapa, then what shall I give?
Nini nitatoa?
Hello.
Hello.
Nakumbuka ile neno my sister alikuwa tulikuwa tuna thank you Prophetess Naomi. Hello.
Hello.
Kwamba anafikiria ikija au ikija hata aiangalia anaipitisha kimya kimya, iende kwa mtu mwingine, menu ile kwamba chagua wewe, mpaka ambiwe chagua, kwamba usiwe na wasiwasi, wewe chagua chochote kile. Okay, anaangalia sasa, okay, niletee kahawa. Hello. Why? Money, sema money.
Kwa nini fedha?
Money.
Sema tena money.
Money.
Fedha.
Maandiko anasema fedha ni jawabu.
Money is the answer.
Karubashia, kuna namna Mungu amefanya ambayo watu wake hawatahayariki kwa namna yoyote.
There's a way that God has made that his people will never be disappointed.
It means money is included.
Oh yes.
Fedha inahusika.
Oh yes.
Hello?
Hello.
Hello.
Kazi yake mwenye haki huelekea uzima, mazao ya wabaya huelekea dhambi. Akubalie kurudiwa huwa katika njia ya uzima, bali yeye achaye maonyo hukosa. Yeye afichaye chuki ana midomo ya uongo, na yeye asingiziaye ni mpumbavu. Wangapi wanapenda kusingizia? Sio mimi fulani. Edededede. Sikia hiyo habari. Katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu, bali yeye azuiaye midomo yake hufanya akili. Katika wingi wa maneno, ndio maana tusipende kuongea sana.
Don't love to talk a lot.
Tusiwe ni watu wa kuongea sana, tuwe ni watu wa vitendo, na vitendo vyetu vibezi katika imani, kwa sababu imani ndio matendo.
Let's be people of our actions. And our actions should base on faith because faith is the actions.
Hello?
Hello.
Hello.
Ulimi wa mwenye haki ni kama fedha teule, moyo wa mtu mbaya haufai kitu. Midomo ya mwenye haki hulisha watu wengi, bali wapumbavu hufa kwa kuwa hawana ufahamu. Mstari wa 22, baraka ya Bwana hutajirisha. Sema baraka ya Bwana hutajirisha,
Baraka ya Bwana hutajirisha,
wala hachanganyi huzuni nayo.
Wala hachanganyi huzuni nayo.
Maadam Bwana anambariki mtu, manake huyo mtu amepewa access ya kuambiwa fanikiwa, amepewa access ya kuambiwa kuwa na fedha, amepewa access ya kuambiwa kuwa na mali.
So long as God blesses a person, that person is given access to prosper, that have money, that have wealthy.
Hello.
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 Ukichunguza neno lililotumika katika andiko hili
When you research the word used in this scripture,
la Kiebrania ni berak, au beraka, baraka, ikiwa na maana ya outward possessions,
it's berak, kumiliki kwa nje,
ikiwa na maana ya richness na mambo kama hayo, ikiwa na maana ya wealth.
utajiri, and things like this, Mali.
Kwa kumbe Mungu kwa sababu ametubariki, maana yake tunapozungumzia baraka, unazungumzia vile vitu ambavyo vimetokana na kubarikiwa.
God, because he has blessed us. When you speak of blessings, you're speaking of the outcome of the blessings.
Kwa sababu kubarikiwa ni kupewa kitu au kutamkiwa kitu kilicho chema.
Because to be blessed, it is to be given something or to be declared something good.
Sasa ukipewa, ukitamkiwa, maana yake kile ulichotamkiwa, ulichopewa kije katika manifestations.
When you're given or declared, it has to come to manifestation.
Sasa ile manifestations yake ndizo ambazo zinaitwa baraka. Hello.
Hello.
Zina manifest kweli?
Zinadhihirika.
Kama zimanifest, lazima kuna namna tuzifanye zimanifest.
If they do not manifest, there's a way you should make for them to be manifested.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameshatubariki tayari.
Because God has blessed us already.
Ukichunguza
When you research
kuanzia ukichunguza mwanzo kabisa, Mungu alipomuumba mtu kwa sura na mfano wake,
from Genesis, when God created a person by his image and likeness,
Mungu anasema alichipusha miche, miti ya matunda, na akamwambia kwamba chakula chako kitatoka huko,
your food shall come from here.
utapata huko kwenye bustani.
You'll get from the garden.
Mungu alimpa maagizo Adam.
God gave out instructions to Adam
Nafikiri ukisoma Mwanzo sura ya 2 kuanzia mstari wa 15, akampa maagizo ya kumwambia ailime na kuichipuza, ailime bustani. Lakini sio alime, ailime na kuitunza. Maandiko yanasema ailime na kuitunza.
to farm it and keep it.
Sio kwa sababu ya kupata mahitaji yake. No, mahitaji yake yaliandaliwa tayari.
Not to get his needs. His needs were prepared already.
Come on. Hello.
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 Adam hakuwa akila kwa ugumu. Sema ugumu.
Adam didn't eat by hardship.
Ugumu.
Ugumu ulikuja pale baada ya kukosea.
Hardship came after when he went wrong.
Toiling. Ndipo akaambiwa you will toil. Utakula kwa ugumu kwa sababu ya kosa, kwa sababu ya dhambi.
You will toil because of the mistakes.
Lakini kula kwa ugumu manake ndiko kunapelekea kufanya kazi kwa ugumu.
For him to toil, it is what leads to work hard.
Haukuwa mpango wa Mungu tangu awali. Mpango wa Mungu ulikuwa ni kufanya kazi tu, lazima kuwajibika. Hello.
Hello.
Lazima kuwajibika.
But you must be responsible.
Unapofanya kazi, unapofanya biashara, ni kwa sababu uwajibikaji ni sehemu ya Mungu.
It is because
Mungu alimwambia Adam afanye nini? Aitunze bustani na kuilima. Ni uwajibikaji.
it is responsibilities.
Kwa nini? Ni kupitia bustani ndiko ambako kulikuwa kunasababisha pia nini?
Why? It is through the garden which causes his needs came out from there.
Mahitaji yake yanatoka kule. Your work, your business, whatever.
Kazi yako, biashara yako.
God is blessing your work, blessing your business, and through that you get your needs.
Mungu anabariki kazi yako, biashara yako. Kupitia hilo unapata mahitaji yako.
Hello.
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 Leo hii tumekuwa tukiambiwa, tukifundishwa, tukihimizwa kuhusiana, kuna tofauti ya kufanya kazi kwa bidii na kufanya kazi kwa ugumu.
Today you've been taught to be insisted. There's a difference between working hard and toiling.
Wangapi wananielewa? Kuna tofauti, sijajua hii Kiswahili cha working hard. Working hard, Kiswahili chake nini, prophetess? Working hard au hard working. Kwa bidii, hard working. Lakini tukiichukua katika namna ya terminology zilivyo, hard is ugumu. Hello, kweli si kweli? Hard is ugumu. Maanake hard working maanake ni kufanya kazi kwa ugumu. Nilipata muda wa kuchunguza haya.
I got time to research on this.
Hello? Kwa sababu hard it is ni ugumu.
It is hard is ugumu.
Sasa sio mpango wa Mungu mtu kufanya kazi kwa ugumu.
It is not the plan of God a person to work hard.
Ugumu ulikuja kupitia kosa, lakini leo hii kosa halipo, neema imetawala.
Hardship came through sin.
Manake sio tena kwa ugumu.
Today there's no more sin, there's grace, no more hardship.
Kwa bidii, sema kwa bidii, sema tena kwa bidii. Sasa ndio hii maandiko yanasema baraka ya Bwana hutajirisha, hachanganyi huzuni nayo.
Effort.
KJV inasemaje?
The blessing of the Lord, it maketh rich, and he addeth no sorrow with it.
No?
Sorrow with it.
No sorrow with it. Amplified?
Is it CEV, Contemporary English version or whatever, but there's a version that is speaking about toiling. Anyway, baraka ya Bwana hutajirisha.
Samahani Prophet, nikurudishe.
Yes, prophetess.
Ukisema hard work ni kazi ngumu.
Yes. Kazi ngumu.
Hard working, mchapakazi.
Hard working. Mchapakazi.
Yes.
Ila tukisema hard work, kazi ngumu.
Kazi ngumu.
Hard working, mchapakazi.
Hard working, mchapakazi.
Na kwa nini anaitwa mchapakazi? Kwa sababu anafanya kazi ngumu. Si ndio hivyo? Hard work ni kazi ngumu. Hard working mchapakazi. Kwa nini? Kwa sababu ya kazi ngumu ambazo anafanya. Maana sio kwa sababu ya bidii. Mungu anapenda bidii. Sio kwa sababu ya bidii. Sio kwa sababu ya juhudi. Mungu anapenda juhudi. Ndio maana Biblia sehemu nyingi sana, hususan kitabu cha Mithali, maandiko mengi yamezungumzia uvivu. Yaani kwa namna gani Mungu anachukia uvivu. Hautakiwi kuwa mvivu, ila hautakiwi pia kufanya kazi kwa ugumu. Thank you so much, prophetess. Hello? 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 That's the way Mungu amefanya hivyo. Now Warumi mareso vija katela la bahazuda. Warumi I grant rabahastovi. Warumi sura ya 10.
Romans chapter 10.
Rabashia soreva tahakupina sukuda. Warumi sura ya 10. Now when you understand salvation,
Unapoelewa kuhusiana na wokovu,
wow. Salvation is more than what we think.
wokovu ni zaidi ya vile ambavyo tunafikiria.
It's more than what we think.
Ni zaidi ya vile ambavyo tunafikiria.
Maandiko yanasema katika Warumi kuanzia mstari wa 9, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Romans chapter 10 verse 9.
Salvation will come to you.
Wokovu utakujilia.
Mstari wa 10, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Kwa moyo mtu huamini. Maanake haki yoyote ile inakuja kupitia imani, kuamini.
Any kind of righteousness comes through faith, believing.
Haki yoyote, haki ya kazi, haki ya biashara, haki yoyote inakuja kupitia believing.
The righteousness of work, of business, kuamini.
Kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Baada sasa ya hayo, angalia mstari wa 11, maandiko yasema kwa maana andiko la nena, kila amwaminie hatatahayarika.
He will not be disappointed.
Warumi sura ya 10 mstari wa 11. Warumi sura ya 10 mstari wa 11. Kwa pamoja wote tusome, 1 2 3, soma soma. Ehe.
Kwa maana andiko la nena, kila amwaminie hata tahayarika.
Ehe. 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 Hatafanya nini?
Tahayarika.
Mungu alitoa huu ujumbe kupitia Isaya, kupitia Zaburi, kupitia Yeremia, alizungumza haya.
God gave this message through Isaiah, through Psalms, through Jeremiah, he spoke.
Hususan Isaya sura 28 mstari wa 16.
Isaiah 28:16.
Kwamba nyakati zinakuja kwa yeyote ambaye atajenga imani yake kwa Mungu, kwa Kristo Yesu, hakutakiwi kuwa na kutahayarika kwake.
Times are coming. Whosoever who shall build his trust to God, to Christ Jesus, there will be no disappointments unto him.
So, neno hili kutahayarika sasa, it is shame, it is disappointment.
This word disappointment ni aibu, kutahayarika.
Kwamba Mungu hata kudisappoint wewe kwa namna yote. Kwamba Mungu hata kwamba unamwamini Mungu katika utajiri, unamwamini Mungu katika fedha, alafu Mungu asizifanye hizo fedha zidhihirike.
You believe in God in richness, you believe in God in money, and God not cause the money to be revealed.
Vinginevyo kuna namna ambayo haiko sawa. Wangapi wananielewa?
Unless there there's a way which is not correct.
Yaani kama umemwamini Mungu hususan katika eneo la mafanikio, manake Mungu aliahidi kusababisha hayo mafanikio yaje, yatake yastake, fedha zije zitake zistake.
If you believed in God, especially concerning prosperity, God promised to cause prosperity to come.
Vinginevyo kuna namna haiko sawa ndani yako. Kwa moyo mtu huamini na kwa kinywa mtu hukiri kupata.
With the heart the person believes.
Unaamini ndani, unalisababisha jambo linakuwa tayari, alafu unalikiri, manake unalileta katika manifestation.
You believe in it, and then you confess it. You bring it into manifestations with the ratio.
Lakini unamwamini Mungu moja kwa moja pasipo shaka.
But you believe in God completely without doubt.
You know, in these last days Mungu alishazungumza kwamba kuishi kwetu hatutaishi kwa sababu ya mazingira, hatutaishi kwa sababu ya muonekano, hatutaishi kwa sababu ya vitu tunavyomiliki.
Katika siku hizi za mwisho, God had spoken that for we to live, we not live because of environments, not because of appearance, not because of what we own.
No, alisema tutaishi kwa imani.
We will live by faith.
Hello.
Hello.
Na mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
And my righteousness will live by faith.
Manake faith will cause whatever that my righteousness believe
Imani itasababisha chochote mwenye haki wangu anachoamini kidhihirike.
to manifest. Vinginevyo kuna namna tujichunguze haziko sawa.
Unless otherwise, there's a way we should examine ourselves.
When you believe God and his word, you cause grace to manifest on what you are believing God for.
Unapomwamini Mungu na neno lake, unasababisha neema idhihirike kwa kile ambacho unamwamini Mungu.
Amplified Bible or Amplified Classic.
For the scripture says, whoever believes in him Whoever adheres to, trust in, and relies on him will not be disappointed
Will not be disappointed
in his expectations.
In his expectations. Katika yale ambayo anayatarajia, will never be disappointed.
Hatatahayarika.
Katika yale ambayo anayatarajia. In his expectations.
In what he's expecting. Katika yale anayotarajia.
What do you expect?
Unatarajia nini?
Mungu alishaahidi kwamba hautatahayarika, you never be disappointed.
God had promised you will not be disappointed. Hautatahayarika.
Wow. Hey. Kila mwaminie hatatahayarika. Sema hakuna kutahayarika.
There are no disappointment.
Hakuna kutahayarika.
Sema no disappointment.
Hakuna
No
Sema I
kutahayarika.
disappointment.
refuse disappointment.
I refuse disappointment.
Kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote, mwenye utajiri kwa wote. Yes, amplify. Mstari wa 12.
For there is no distinction between Jew and Gentile.
No distinction between Jews and Greeks.
For the same Lord is Lord
The same Lord is the Lord
over all us.
of
For the same Lord is Lord over all of us.
all of us. Ni Mungu wetu sote.
And he is abounding in riches,
Is abound in riches, blessings,
blessings, for all who call on him in faith and prayer.
for all who call on him in faith and prayer. Oh my God. Mwenye utajiri kwa wote. Hili neno utajiri ukisoma Kigiriki chake ni plutos. Limetoka katika neno plutos. Maana yake sio baraka za katika ulimwengu wa roho, baraka katika hii dunia.
Not blessings from spiritual, blessings from this world.
Anazungumzia mali, anazungumzia fedha. Tena imetamka kabisa mane.
It speaks of wealth, money, fedha,
Sema mane.
Amen.
money.
Maandiko anasema kwamba Mungu alimbariki Abraham katika kile, ni kwa kila kitu. Manake sio baraka za ulimwengu wa roho, no, baraka zilizo katika hii dunia, fedha, mali, chakula, mavazi, kitu chochote ambacho tunakihitaji kwa ajili ya kuishi hapa duniani. God blessed Abraham and we are the heir of Abraham.
Mungu alimbariki Ibrahim na sisi ni warithi pamoja na Ibrahim.
Hello.
Hello.
Blessings.
Baraka.
Baraka ya Bwana hutajirisha.
The blessings of the Lord make it rich.
He is rich.
Yeye ni tajiri.
He is rich Mungu.
Tajiri zaidi.
Kwetu sote tunaomwamini, ambao alishaahidi kwamba hatutatahayarika.
And to all of us who believe in him, whom he promised will not be disappointed.
Maanake katika lolote ambalo tunalitaka au tunaliamini au tunalitarajia kwake, tunaweza kulipokea.
In whatever we expect or believe in, we can receive it.
It's given.
Tumepewa.
Kwa sababu sasa hatutatahayarika, hatutakuwa disappointed, maanake lazima tupokee.
Because he said, you will not be disappointed. We must receive.
Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Je, umemwamini Mungu kwa nini? Ni mambo gani ambayo unayatarajia kwa Mungu, Mungu aweze kukutendea?
What things are you expecting from God for God to do for you?
You will never be disappointed.
Hautatahayarika.
Hello.
Hello.
Wangapi wananielewa? Sema sintatahayarika. Stand up.
Sintatahayarika.
Simama.
Mungu hayuko tayari kuona watu wake wanatahayarika.
God is not ready to see his people being disappointed.
Mungu ni Mungu wa upendo.
God is the God of love.
Vinginevyo hastahili kuwa Mungu wa upendo.
Unless otherwise, he can't be the God of love.
Lakini Mungu ni Mungu wa upendo.
But God is the God of love.
Na aliahidi kwamba wewe unayemwamini, wewe uliyeweka tumaini lako kwake, alisema hautatahayarika.
He promised for you who believe in him, you are set his hope in him. You will not be disappointed.
Sema Baba, ninakushukuru.
Baba, ninakushukuru.
Father, I thank you.
Baba, ninakutukuza.
Father, I glorify you.
Baba, ninakutukuza.
Baba, ninakuhimidi.
Father, I magnify you.
Baba, ninakuhimidi.
Ninakushukuru sana
I thank you so much
Ninakushukuru sana
kwa ahadi yako,
for your promise.
yako,
maana ulisema
Because you said,
maana ulisema
yeyote mwenye kukuamini, yeyote mwenye kukupokea, mwenye kujenga tumaini kwako,
whosoever who believes in you, whosoever who receives you, who builds his trust in you,
jenga tumaini
hatatahayarika.
will not be disappointed.
hatatahayarika,
Hatatahayarika.
Will not be disappointed.
hatatahayarika.
Baba, ninakushukuru,
Baba,
Father, I thank you.
mimi siwezi kutahayarika.
ninakushukuru, mimi siwezi kutahayarika,
I can't be disappointed.
Nakataa kutahayarika
I rebuke to be disappointed.
nakataa kutahayarika kwa
kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
jina la Yesu Kristo.
Nakataa kutahayarika.
I rebuke disappointment.
Nakataa kutahayarika,
Sio mpango wako,
It is not your plan.
sio mpango wako,
sio makusudi yako.
It is not your purpose.
sio makusudi yako.
Nakataa kutahayarika
I rebuke to be disappointed
Nakataa kutahayarika kwenye
kwenye uzima,
in life,
uzima,
kwenye mafanikio,
in prosperity,
kwenye mafanikio,
kwenye mali,
in wealth,
kwenye mali,
kwenye fedha.
in money.
kwenye fedha.
Nakataa kutahayarika.
I rebuke disappointment.
Nakataa kutahayarika.
Prayer, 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 prayer.
Rikatarama yantarihandaramo
Omba, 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 omba.
Mungu alisema hautatahayarika.
jeketo rihanda manto rihandaramo rikarama yantarihandaramo